Qala Ibn al-Jawzi rahimahullah, amesema Ibn al-Jawzi, Mwenyezi Mungu amrahamu, yambaghi lilaqili, inampasa yule mwenye akili, alla yuqdima ala alazaimi hatta yazina nafsahu hal yutiquha, kabla ya kuyafanyia kazi yale malengo yake ajipe kipimo kwenye nafsi yake. Je, haya malengo ninayotaka kuyafanya nitayamudu? Nitayaweza? Ukiona kwamba hutoyamudu na kuyaweza, yaweke pembeni, achana nayo, angalia biashara ambayo itaendana na hali yako uliyokuwa nayo. Nenda kwenye kitabu Saidul Khatiri libni al-Jawzi, haya maneno utakwenda kuyapata. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, nisimame hapa, na amesema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, la yambaghi lilmu'mini, haimpasi muislam, haimpasi mu'min, an yudhilla nafsahu, kuidhalilisha nafsi yake. Mtume anakataa, anasema si sawa na wala haifai kwa mu'min, kwa muislamu aidhalilishe nafsi yake. Qalu, wakasema masahaba, wa kaifa yudhillu nafsahu, na vipi huyo mu'min na muislamu huidhalilisha nafsi yake? Qala, Mtume akasema, yata'arradu min albalai lima la yutiqu, ni pale anapojiingiza kwenye mabalaa na mitihani asiyoiweza. Umekwenda kujitwika madeni ambayo baadaye yanakuwa mzigo, inakuwa mtihani. Muislamu hafai kujiingiza kwenye mambo kama hayo. Rawahu Tirmidhi, maneno haya kayapokea Imamu Tirmidhi kwa nambari 2254. Sheikh Albani ameyasahihisha maneno haya fi Hidayati Ruwati, utayapata kwa nambari 2437.